Basi nitakwenda kugusa baadhi ya mambo, lakini tunaongelea muamini na maombi. Swala litakuwa limejikita kwenye muamini na maombi. Tunaposema maombi, moja kwa moja ni njia ya watu wa Mungu kuzungumza na Mungu. Lakini pia katika maombi haya tunawasilisha hisia na hoja kwa Mungu. Tunawasilisha hisia zetu na hoja kwa Mungu, lakini tunasikiliza majibu kutoka kwa Mungu. Ndio maana unahitajika muda wa kutosha. Na maombi pia ni njia ya kutafuta mwongozo. Tutaangalia huku mbele kidogo, lakini ni njia inayotusaidia kutafuta mwongozo wa Mungu. Tunaposema maombi kwa ujumla, inajumuisha maombezi, kuombea mahitaji binafsi, familia, lakini nchi. Hivi vyote vinahusika kwenye maombi. Kwa hiyo maombi kwa ujumla, ukiangalia muktadha wa maandiko, muktadha wa Biblia, maombi ni ibada. Sema maombi ni ibada. Kwa hiyo maombi ni tendo la ibada, ni tendo la msingi la ibada. Bila maombi hatuwezi tukasema tunafanya ibada. Kwa hiyo maombi ni msingi wa maombi. Kwa nini? Maombi yanaimarisha ule uhusiano wa muamini pamoja na Mungu. Ndio maana tunasema maombi ni tendo la msingi la ibada. Maombi yanaonyesha kumtumaini Mungu, kuonyesha ukuu wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa ni tendo la ibada ambalo tukisema ibada inajumuisha kumsifu Mungu. Yaani utakapoacha maombi ina maana tumeacha ibada. Inajumuisha kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu kwa tabia na ukuu wake. Kwa sababu sio wakati wote tutaenda tu na kusema Baba nipatie kitu fulani. Tunatakiwa kwenda kuongea ukuu wa Mungu, kusema mambo makuu ya Mungu, kutambua nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tumesema maombi ni tendo la msingi la ibada, lakini pia tunasema maombi ni njia ya kumkaribia Mungu. Kumkaribia Mungu, tunaposema ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu, mtu na Mungu, ina maana pande zote mbili zinahusika. Lakini pia hapa labda niongeze kidogo, hapa tunaposema ni kutafuta mapenzi na mwongozo wa Mungu. Kupitia maombi, mwamini anapata maelekezo, mwongozo wa kujua kusudi la Mungu katika maisha ya mtu binafsi. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba tukumbuke, Biblia inatufahamisha, inatukumbusha. Yesu alitoa maelekezo ya jinsi ya kuomba. Tunaona sehemu kubwa tunaanza na kumtukuza Mungu, tunaanza na kumtambua Mungu. Yaani yale Mungu anafanya katika maisha yetu ni zaidi ya vile tunavyofikiri juu ya mahitaji yetu. Anayetupatia uhai, anayetupatia pumzi mpaka leo tangu uzaliwe. Kwa hiyo hii ni nafasi ambayo tunaona, na hapa ndo katika ile Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka 13 pale tunaona Yesu anaelekeza jinsi ya kuomba. Lazima tutangulize ukuu wa Mungu, tutambue ukuu wa Mungu. Lakini pia kuona tutangulize mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kitu gani kinatusaidia?
Tunajua tunapata mwongozo wa Mungu tunapokuwa tukidumu katika ibada hii. Kwa hiyo naomba tujue kitu kimoja. Kila hatua ya kiroho, sema kila hatua ya kiroho. Alafu nisikie sauti ya kila mmoja. Sema kila hatua ya kiroho hutanguliwa na maombi. Hebu sema sasa wewe binafsi. Bwana asifiwe sana. Maombi, huwezi kufanya kitu chochote kama utaondoa maombi. Kitu utakachokuwa ukikifanya, hata kama una karama kubwa kiasi gani, kama utatenganisha maombi, hakutakuwa na uhai kwenye hicho kitu unachokifanya. Kwa ndio maana tunasema kila hatua ya kiroho, hatua yoyote ya kiroho inatanguliwa na maombi. Tunaona Mungu anajidhihirisha katika maombi. Imani ya mtu hujengwa katika maombi. Lakini Mungu hushuka na nguvu zake na madhihirisho yake kupitia nini jamani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona maombi, kila hatua ya kiroho hutanguliwa na maombi. Uwepo wa Mungu katikati ya watu wake hutegemea maombi. Hauwezi ukawa tu na ukafikiri eti Mungu, unajua changamoto iliyopo sasa hivi kubwa, watu wanatafuta njia mbadala wa maombi. Kwa sababu hatuwezi tukaona nguvu za Mungu, hatuwezi tukaona madhihirisho ya Roho ya Mungu, madhihirisho ya Roho Mtakatifu, hatuwezi tukaona katikati yetu kama hatuombi. Kwa hiyo watu wanatafuta shortcut sasa hivi ya kufanya njia mbadala. Hakuna njia mbadala ya uwepo wa Mungu bila kutafuta uso wa Mungu. Haleluya. Lazima tumtafute Bwana. Na mimi napenda huu msemo wetu. Tunamtaka Bwana. Tunamtaka Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi tukaona madhihirisho ya Mungu bila maombi. Kwa hiyo hatua zote za kiroho nataka nikuambie zinategemea maombi. Bwana asifiwe sana. Lakini unajua kuna wakati nilikuwa naongea nimeongelea kuhusu watu wanatafuta njia mbadala. Kuna mahali tulienda tukawa tunafanya tu utafiti. Katika ule utafiti tukaona wale watu wanasema, nyie badala kwenda kusumbuka mkae huko kwenye maombi. Huyo ni mhubiri na ni nabii, sijui anajiita hivyo, na ni mkubwa, alikuwa pale Arusha. Hakuna haja ya kufanya hivyo, nyie leteni pesa, hizo pesa zitakuwa mbadala wa maombi kuliko kuteseka. Nataka nikwambie hakuna njia tutaona uwepo wa Mungu wa kweli kama hakuna maombi. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tuombe? Ni agizo la Mungu ili kufikia lengo la Mungu. Maandiko katika ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 17 inasema, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msifanyeje? Bwana asifiwe sana. Bila kukata tamaa. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya Mungu. Kama tunasema sisi ni wafuasi wa Kristo, kama tunasema mimi ni mwamini, wewe ni mwamini, lazima tuombe. Hilo ni agizo la Mungu. Na nataka nikuambie mambo yanayotokea katika dunia hii, yale tunayoyaona, yako mengine hatuyaoni. Bila maombi Sehemu tutakayotokea ni hatarishi. Familia zetu, watu wetu, nyumba zetu zitatokea sehemu mbaya sana. Kwa hiyo tunahitaji maombi. Watu wakombolewe, tunahitaji maombi. Maombi ni wajibu wa kufikia kusudi la Mungu. Ni wajibu wetu ili tufikie kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ile Yeremia 33 mstari wa 3, najua tumeikariri. Inasemaje? Ongeni basi au mnanena? Twendeni. Mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunachokiona ni kwamba Mungu yuko tayari kutenda, ila anasubiri tuanze, tuchukue hatua ya maombi ili afanye, na anaahidi atafanya zaidi ya vile tunavyoomba. Lakini pia kabla sijaenda kwenye eneo ambalo nataka tujikite, pia nilikuwa nataka kuongeza hapa kwamba maombi ni kutumia uhusiano wako na Mungu kwa niaba ya mtu mwingine. Maombi ni kutumia uhusiano wako na Mungu kwa niaba ya mtu mwingine ambaye anamhitaji Mungu. Sisi hapa waamini, sisi tuliokoka, tuko kwa niaba ya Mungu ili atimize mapenzi yake duniani. Anapitia njia gani watumishi? Anatumia sisi kwa njia gani? Maombi. Bwana asifiwe. Ili Bwana atende, ili Mungu aachilie madhihirisho yake, anahitaji mtu atakayesimama kwa niaba yake. Katika ile Ezekiel 22 mstari wa 30. Ezekiel 22 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao ili kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Bwana asifiwe. Hapa tunaona Mungu anatafuta wewe muamini, wewe mmoja. Useme watu siku hizi hawaombi, wewe, mimi, wewe na mimi tunatakiwa tuchukue hatua. Mungu anatafuta mtu wa kusimama mahali ili asiangamize, ili asiharibu. Bwana ametukomboa, Bwana amekukomboa, Bwana amekuokoa, amekuweka kwenye familia ili uwe sababu ya hiyo familia kubadilika kupitia maombi. Haleluya. Kupitia maombi. Haleluya. Sasa mstari ule wa chini pale anaongea kitu pale. Nikianza kuangalia kitu anachokiongelea hapa, mambo ya msingi, Paulo anasema tunapaswa kuhitaji nguvu. Hili ndilo kusudi kubwa la Ukristo. Unajua, wakati mwingine tunaweza tukalalamika, watu hawaokoki. Tunatumia muda wetu kuomba, tunajitoa kwa Mungu, tunafunga na kumtafuta Bwana. Halo. Hebu nipungie hewani hapo. Punga hewani, punga hewani. Kuna watu hawapungi hewani. Punga hewani, punga hewani. Haleluya. Bwana asifiwe. Sikiliza. Sisi tumepewa dhamana hii kupitia maombi watu waokolewe. Tumtangaze Kristo kama vichaa. Kupitia maombi tutawezeshwa hata tunapoongea habari za Kristo, watu wanaletwa kwa Yesu. Bwana asifiwe. Mimi nilienda mahali fulani. Wakati fulani nilikuwa Nairobi, ndugu yangu alikuwa huko Nairobi. Nikaenda mahali Bwana, nikashangaa sana. Unaona, watu wanaombea, tukaitwa. Na sisi tukawa tumeenda kwamba jamani kuna mkutano njooni, kuna ibada, tukaenda. Lakini tulipofikishwa pale, halo, halo, yani hivi, unajua bila nguvu ya Mungu, bila maombi usitafute njia mbadala. Tusitishie watu, bila maombi hakuna kile kitafanyika. Kwa hiyo akawa anashika watu anawaangusha. Kama uanguki, anaingiza mguu ndani yako hivi hivi, anakutengua twe.
Yaani sisi wote tunaangalia kwa macho yetu mawili. Kwa hiyo sasa kwa usalama wako jiangushe. Kwa usalama wako fanyaje? Ufanyeje? Anamwendea, sisi tumekaa hapa, mimi nilikuwa nyuma. Sisi tulikuwa nyuma. Unaona? Akamwendea mwingine. Unaona? Akamshika, kwa jina Yesu. Unajua sina mtu wa kumuonea hapa. Unaona? Wote mabosi wangu huko. Haleluya. Unaona? Anamshika hivi. Kwa jina Yesu. Yaani akakusukuma hivi, hujaenda. Kama hujaanguka utaipata. Yaani kwa amani zako, bora ushuke taratibu alafu anguka. Yaani nguvu kweli tumeanza kuzitafuta kwa staili hiyo. Mpaka wale watu kulikuwa na wazungu pale na watu wakasema, my God, my God, what is this? Yeye ajali. Umewekwa kwenye mstari, tunasema mimi nakuombea, unaacha kuanguka kwa nini? Wacha. Anguka. Kwa nini? Nguvu za Mungu hazipo. Nguvu za Mungu. Yaani tutasukumana sana. Tutatishiana sana. Hapana, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Haleluya. Kama wakati wa Agano Jipya, kanisa la kwanza, mpaka vivuli vikafanyaje? Yaani mtu anatembea, vivuli, haleluya, vinaponya, watu wanafunguliwa kupitia vivuli kwa sababu ya upako wa maombi. Bwana asifiwe. Tusidanganyike kumuona Bwana kwa design nyingine kama tutaacha maombi. Kwa Paulo hapa anakazana nguvu, nguvu za uwezo. Anasema jambo la msingi hapa, anasema hivi, tunapaswa kuombea nguvu hapa, tunapaswa kuwa na nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini tunahitaji maombi? Kwa nini tunahitaji maombi? Yako mambo mengi sana. Mimi naomba tu nikuambie sasa hapa, cha msingi lazima tuweke kipaumbele chetu katika maombi. Lazima tuweke katika maombi ni maisha ya muamini. Yaani maombi ni chakula, ni maisha, sio staili. Yaani sio jambo linalotokea kwa nadra. Unajua kuna mwingine hata kwa mwaka anaweza kaomba mara moja. Sawa eh? Halo. Kama shida itakuwa imetokea, lakini pia na wakati wa kula. Wakati wa kula si tunaombaga ili kusiwe na sumu kwenye chakula, Baba takasa. Wakati wa kula una shida najua. Lakini kuomba kwa ajili ya mambo mahitaji inakuwa ni wakati mgumu sana. Sasa hapa tunaambiwa hebu weka kipaumbele chako katika maombi. Mungu awe msingi. Maombi awe msingi wako mkuu katika maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Uwe msingi wa huduma yako. Unajua katibu ameongea jambo nikaogopa kidogo. Hivi kweli mayai, yani tuna nani mayai afu yanakuwa mayai visa kweli? Yani vitu vyote tunavyofanya kweli mayai yanakuja kuwa visa? Tunamhitaji Bwana. Bwana asifiwe. Maombi yawe msingi wetu. Maombi yawe msingi wa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maombi yawe mazoea, yawe ni maisha. Tuombe maombi ya kila aina. Kama tungepitia huku, imejieleza sana, imefafanua pale. Kwa nini maombi? Pale tumeambiwa tuombe mara zote bila kukoma. Kwa nini maombi iwe endelevu? Tumesema ni silaha kubwa ya kumshinda shetani. Silaha ambayo shetani hawezi kuiona. Kwa nini maombi? Unasikiliza? Kitu kingine pale tumesema weka kipaumbele, tunatakiwa kuweka kipaumbele katika maombi. Lakini pia kitu kingine, maombi hutubadilisha. Maombi hutubadilisha. Hapo tunaona maombi sio anajenga tu mahusiano na Mungu, sawa eh? Lakini wakati wewe anapojenga mahusiano na Mungu hutubadilisha. Tunabadilika sisi kwanza. Kwa hiyo pia tusiwe wepesi wa kulalamika. Unajua kuna baba mmoja alikuwa ameomba gari, kamuomba Mungu gari. Mungu unaninyima gari, nimesema nipe gari. Mungu unasema nipe gari.
Baba nasema unipe gari, nipe gari. Unaona? Mungu akampatia nini? Gari. Ila baada ya wiki lile gari lilifanyaje? Likaanguka, alafu likafanyaje tena? Likaharibika na kufanyaje? Simuongeko. Haleluya. Likamuua. Halo. Halo. Kuna wakati unaweza kuomba kitu, lakini kumbe Mungu anataka kukubadilisha wewe kwanza. Sio kila kitu kinachopita machoni kwako basi umefunga na kamba hapo. Hapana. Mungu ana kazi kubwa sana. Hakuna maombi uliyoyaomba yakawa bure. Kama uliomba maombi yako, unasikia? Ukakaa muda mrefu, ukasema mimi nimeomba Mungu hajajibu, sasa basi. Sikiliza, maombi hayo yamefanya zaidi ya vile uombavyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Maombi hufanya kuliko tunavyofikiri, hufanya kuliko uelewa wetu. Ndio kazi ya maombi. Ndio maana Mungu anataka atushirikishe tu, yani tunapoomba tunamshirikisha Mungu. Yani tunakuwa na Mungu, mawasiliano. Naye wewe unaongea na yeye anaongea. Mara nyingi tunataka kuongea sisi tu. Halo, lazima tumpe Mungu naye nafasi. Bwana asifiwe. Maana ni mawasiliano kati yetu na Mungu. Mpe Mungu naye aongee. Kuna vitu anataka kukuelekeza. Kuna vitu anatamani aongee kwako. Akuambie maisha yamekaaje hayo. Akwambie hiyo hatua unakoelekea huko, hapana, nenda upande wa kulia. Usimwambie baba nimesema, baba nasema, baba nataka kujenga gorofa. Mungu kama utanipa gorofa, halo. Mungu ni zaidi ya vile tuombavyo. Bwana asifiwe sana. Maombi hutubadilisha sisi. Nilisoma kitabu cha mhubiri mmoja. Alikuwa ameomba sana. Kuna kitu alikuwa amemwomba Mungu sana muda mrefu, miaka mingi. Baadaye akamwambia hivi, Mungu, yani usiponifanyia leo mimi kweli itakuwa yani mimi nitaacha wokovu. Hebu mwambie mwenzako usifike hapo. Mwambie, mshtue wewe, mwambie usifike hapo. Hata kama umeombaje, maombi ni endelevu, naye anafanya kazi ya kukubadilisha wewe kwanza. Wewe unatakiwa kubadilika ili umfananie Kristo, ili uende kwenye mapenzi na makusudi yake. Mungu anajua kuliko unachokifikiria wewe. Bwana asifiwe. Akaomba. Akasema Bwana, yani leo Mungu hatishiwi jamani. Hata hiyo ametupa ni neema mpaka hapa. Sema Bwana, mpaka hapa ni wewe. Sema. Mungu hatishiwi bwana, msimtishie Mungu kama nani. Yaani Mungu nakuambia wewe mwenyewe ukilala usiku hujijui unaendaga wapi? Unajijua? Muulize wewe anajijua anaenda wapi? Si ni Mungu, neema ya Mungu. Anatuamsha asubuhi tunajikuta wazima. Hebu tuwe na nafasi ya kumshukuru Mungu na kumpa Mungu heshima yake. Hata kama mambo unayopitia yamekuwa kiwango gani, Mungu anafanya kuliko unavyofikiri wewe. Amina, sawa kabisa. Haleluya. Haleluya. Tunamtaka, sema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Hatumtaki Bwana tu, tunamtaka Bwana na nini? Haleluya. Yeah. Ile baba kakaa pale. Wewe Mungu hajaribiwi. Hebu tuache. Mungu anatufanyia ni makubwa sana. Mungu anatufanyia ni makubwa sana. Napenda ule wimbo unaosema ukirushwa rushwa na dunia hii. Tumeusawe? Utakapokufa moyo. Ehe. Ehe. Haleluya. Usiende mbele za Bwana kwa sababu mimi sina cha kuomba, nimekuomba vya hapana. Kama unaona vipi, toka nje, anza kumwambia Bwana, wewe ni wa ajabu. Yaani nikiangalia mbingu hizi, kwa kweli naona matendo yako ya ajabu. Mungu wewe unashangaza. Yaani Baba, ili jua kama ingekuwa sio wewe Mungu tungefanyaje? Haleluya.
Amina. Amina kubwa. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Na ndio maana tunasema maombi hutubadilisha sisi. Tutazame kama Mungu anavyotazama. Sema amina. Kwa tunasema, unasikia? Yesu alienda kuomba mara kwa mara. Cha msingi ni kwamba maombi hayo unayoomba yanakutengeneza. Usije ukatoka kusema nimeomba sijaona chochote. We, Mungu anachokifanya unakijua? Unajua kesho yako wewe? Unajua maisha yako unayoyatengeneza? Hello, unajua uliepushwa na kitu gani? Mbona Mbona umepona kwenye ile mambo ya kutisha iliyopita hapa hizo wiki chache? Wewe unajua ni nani anafanya hivyo? Nani anayekulinda usiku? Nani anayekutetea ukafika hapo? Tunatakiwa tuseme hata sasa Bwana umenisaidia. Haleluya! Mungu anataka kuheshimiwa katika maombi tunayoomba. Tusisahau nafasi ya Mungu. Katika maombi tunayoomba, tusisahau nafasi ya Mungu. Anastahili kuheshimiwa. Huo uhai huwezi kununua dukani. Wangapi ulitoka nao shule leo hawapo? Wangapi walikufa kabla? Haleluya. Sema maombi ni ya muhimu. Sema maombi ni ya muhimu. Tumesema maombi hutubadilisha. Kuna wakati maombi hayatabadilisha mazingira, ila nataka nikwambie hivi, yanabadilisha zaidi ya yale mazingira unayoyaona. Usije ukaacha kuomba. Tena unatakiwa kuomba kwa kila aina. Haleluya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sasa niseme kitu kingine ni kwamba maombi hutubadilisha sisi. Tumesema maombi hutubadilisha sisi, lakini pia hutupa mtazamo sahihi. Sema maombi yanatupa mtazamo sahihi. Ukiangalia kitabu hiki, ukiwa unakinyambua vizuri hiki kitabu, utakutana na mambo mengi sana. Pale kwenye ile Waefeso 6 ukaanza pale mwanzo kuja kumaliza huku, utashangaa sana. Huwa mtazamo wa mtu unabadilishwa. Mungu kupitia maombi anakuweka kwenye mapenzi yake. Haleluya. Sasa utaona Baba, nasema Mungu, nipe viatu vyeusi.
Kuwepo hapa kwa ajili ya kumuinua Bwana, ibada ya matendo makuu. Hii ibada maana yake wanakuja watu wote wenye mahitaji mbalimbali. Tumealika jamani, amina. Mungu abariki sana. Basi wakati huu tunaye mwalimu naibu mtunza hazina mkuu kitaifa anaitwa Flora, mchungaji Flora. Yeye ni amekuwa mwalimu wa chuo cha Biblia ambaye kufundisha hapa pale Mwanza. Jamani, Bwana asifiwe. Na sasa ni mchungaji wa pale Mwanza. Jamani, amina. Analo neno na uwe tayari kulipokea. Mbona mmekaa? Ukiona unawahi kukaa, wewe ni ateo. Kwa hiyo jitahidi sana uwe makini. Amina. Kukaa unakaa mpaka uruhusiwe. Haya, hebu inua mikono juu wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Karibu sana, tumpigie makofi wakati anakuja.
Haleluya. Haleluya. Amen. Hebu naomba tukae sasa. Asante sana Mkurugenzi Mkuu wa Taifa kwa fursa hii ya kuweza kusimama na kushiriki pamoja na wapendwa hapa neno la Mungu kuhusu maombi. Ni wakati wa kipekee. Ninaamini Mungu anakusudi kwa kila jambo. Hebu basi nimwombe Mchungaji Lilian aweze kuomba kwa ajili ya neno hapa.
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wakati huu ambao umekusudia kusema na watoto wako. Tunajikabidhi mikononi mwako na namweka mtumishi wako mikononi mwako Bwana, ukampake mafuta, Ukamtumie kwa yale ambayo umekusudia Bwana, kwa ajili ya jina lako. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen.
Amen. Barikiwa sana. Basi nitakwenda kugusa baadhi ya mambo, lakini tunaongelea muamini na maombi. Swala litakuwa limejikita kwenye muamini na maombi. Tunaposema maombi, moja kwa moja ni njia ya watu wa Mungu kuzungumza na Mungu. Lakini pia katika maombi haya tunawasilisha hisia na hoja kwa Mungu. Tunawasilisha hisia zetu na hoja kwa Mungu, lakini tunasikiliza majibu kutoka kwa Mungu. Ndio maana unahitajika muda wa kutosha. Na maombi pia ni njia ya kutafuta mwongozo. Tutaangalia huku mbele kidogo, lakini ni njia inayotusaidia kutafuta mwongozo wa Mungu. Tunaposema maombi kwa ujumla, inajumuisha maombezi, kuombea mahitaji binafsi, familia, lakini nchi. Hivi vyote vinahusika kwenye maombi. Kwa hiyo maombi kwa ujumla, ukiangalia muktadha wa maandiko, muktadha wa Biblia, maombi ni ibada. Sema maombi ni ibada. Kwa hiyo maombi ni tendo la ibada, ni tendo la msingi la ibada. Bila maombi hatuwezi tukasema tunafanya ibada. Kwa hiyo maombi ni msingi wa maombi. Kwa nini? Maombi yanaimarisha ule uhusiano wa muamini pamoja na Mungu. Ndio maana tunasema maombi ni tendo la msingi la ibada. Maombi yanaonyesha kumtumaini Mungu, kuonyesha ukuu wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa ni tendo la ibada ambalo tukisema ibada inajumuisha kumsifu Mungu. Yaani utakapoacha maombi ina maana tumeacha ibada. Inajumuisha kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu kwa tabia na ukuu wake. Kwa sababu sio wakati wote tutaenda tu na kusema Baba nipatie kitu fulani. Tunatakiwa kwenda kuongea ukuu wa Mungu, kusema mambo makuu ya Mungu, kutambua nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tumesema maombi ni tendo la msingi la ibada, lakini pia tunasema maombi ni njia ya kumkaribia Mungu. Kumkaribia Mungu, tunaposema ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu, mtu na Mungu, ina maana pande zote mbili zinahusika. Lakini pia hapa labda niongeze kidogo hapa tunaposema ni kutafuta mapenzi na mwongozo wa Mungu. Kupitia maombi, muamini anapata maelekezo, mwongozo wa kujua kusudi la Mungu katika maisha ya mtu binafsi. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba tukumbuke, Biblia inatufahamisha, inatukumbusha. Yesu alitoa maelekezo ya jinsi ya kuomba. Tunaona sehemu kubwa tunaanza na kumtukuza Mungu, tunaanza na kumtambua Mungu. Yaani yale Mungu anafanya katika maisha yetu ni zaidi ya vile tunavyofikiri juu ya mahitaji yetu. Anayetupatia uhai, anayetupatia pumzi mpaka leo tangu uzaliwe. Kwa hiyo hii ni nafasi ambayo tunaona, na hapa ndo katika ile Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka 13 pale tunaona Yesu anaelekeza jinsi ya kuomba. Lazima tutangulize ukuu wa Mungu, tutambue ukuu wa Mungu.
Lakini pia kuona tutangulize mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kitu gani kinatusaidia? Tunajua tunapata mwongozo wa Mungu tunapokuwa tukidumu katika ibada hii. Kwa hiyo naomba tujue kitu kimoja. Kila hatua ya kiroho, sema kila hatua ya kiroho. Alafu nisikie sauti ya kila mmoja. Sema kila hatua ya kiroho hutanguliwa na maombi. Hebu sema sasa wewe binafsi. Bwana asifiwe sana. Maombi, huwezi kufanya kitu chochote kama utayaondoa maombi. Kitu utakachokuwa ukikifanya, hata kama una karama kubwa kiasi gani, kama utatenganisha maombi, hakutakuwa na uhai kwenye hicho kitu unachokifanya. Kwa ndio maana tunasema kila hatua ya kiroho, hatua yoyote ya kiroho inatanguliwa na maombi. Tunaona Mungu anajidhihirisha katika maombi. Imani ya mtu hujengwa katika maombi. Lakini Mungu hushuka na nguvu zake na madhihirisho yake kupitia nini jamani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona maombi, kila hatua ya kiroho hutanguliwa na maombi. Uwepo wa Mungu katikati ya watu wake hutegemea maombi. Hauwezi ukawa tu na ukafikiri eti Mungu, unajua changamoto iliyopo sasa hivi kubwa, watu wanatafuta njia mbadala wa maombi. Kwa sababu hatuwezi tukaona nguvu za Mungu, hatuwezi tukaona madhihirisho ya Roho ya Mungu, madhihirisho ya Roho Mtakatifu, hatuwezi tukaona katikati yetu kama hatuombi. Kwa hiyo watu wanatafuta shortcut sasa hivi ya kufanya njia mbadala. Hakuna njia mbadala ya uwepo wa Mungu bila kutafuta uso wa Mungu. Haleluya. Lazima tumtafute Bwana. Na mimi napenda huu msemo wetu. Tunamtaka Bwana. Tunamtaka Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi tukaona madhihirisho ya Mungu bila maombi. Kwa hiyo hatua zote za kiroho nataka nikuambie zinategemea maombi. Bwana asifiwe sana. Lakini unajua kuna wakati nilikuwa naongea nimeongelea kuhusu watu wanatafuta njia mbadala. Kuna mahali tulienda tukawa tunafanya tu utafiti. Katika ule utafiti tukaona wale watu wanasema, nyie badala kwenda kusumbuka mkae huko kwenye maombi. Huyo ni mhubiri na ni nabii, sijui anajiita hivyo, na ni mkubwa, alikuwa pale Arusha. Hakuna haja ya kufanya hivyo. Nyie leteni pesa. Hizo pesa zitakuwa mbadala wa maombi kuliko kuteseka. Nataka nikwambie hakuna njia tutaona uwepo wa Mungu wa kweli kama hakuna maombi. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tuombe? Ni agizo la Mungu ili kufikia lengo la Mungu. Maandiko katika ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 17 inasema, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msifanyeje? Bwana asifiwe sana. Bila kukata tamaa. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya Mungu. Kama tunasema sisi ni wafuasi wa Kristo, kama tunasema mimi ni mwamini, wewe ni mwamini, lazima tuombe. Hilo ni agizo la Mungu. Na nataka nikuambie mambo yanayotokea katika dunia hii, yale tunayoyaona, yako mengine hatuyaoni. Bila maombi, sehemu tutakayotokea ni hatarishi. Familia zetu, watu wetu, nyumba zetu zitatokea sehemu mbaya sana. Kwa hiyo tunahitaji maombi. Watu wakombolewe, tunahitaji maombi. Maombi ni wajibu wa kufikia kusudi la Mungu. Ni wajibu wetu ili tufikie kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ile Yeremia 33 mstari wa 3, najua tumeikariri. Inasemaje? Ongeeni basi au mnanena? Twendeni. Mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunachokiona ni kwamba Mungu yuko tayari kutenda, ila anasubiri tuanze, tuchukue hatua ya maombi ili afanye, na anaahidi atafanya zaidi ya vile tunavyoomba. Lakini pia kabla sijaenda kwenye eneo ambalo nataka tujikite, pia nilikuwa nataka kuongeza hapa kwamba maombi ni kutumia uhusiano wako na Mungu kwa niaba ya mtu mwingine. Maombi ni kutumia uhusiano wako na Mungu kwa niaba ya mtu mwingine ambaye anamhitaji Mungu. Sisi hapa waamini, sisi tuliokoka, tuko kwa niaba ya Mungu ili atimize mapenzi yake duniani. Anapitia njia gani watumishi? Anatumia sisi kwa njia gani? Maombi. Bwana asifiwe. Ili Bwana atende, ili Mungu aachilie madhihirisho yake, anahitaji mtu atakayesimama kwa niaba yake. Katika ile Ezekiel 22 mstari wa 30. Ezekiel 22 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao ili kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Bwana asifiwe. Hapa tunaona Mungu anatafuta wewe muamini, wewe mmoja. Useme watu siku hizi hawaombi, wewe, mimi, wewe na mimi tunatakiwa tuchukue hatua. Mungu anatafuta mtu wa kusimama mahali ili asiangamize, ili asiharibu. Bwana ametukomboa, Bwana amekukomboa, Bwana amekuokoa, amekuweka kwenye familia ili uwe sababu ya hiyo familia kubadilika kupitia maombi. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa tutaangalia kwenye ile eneo ambalo nataka tujikite kidogo hapa. Hapa katika sehemu hii tunasema maombi ni silaha. Tumeangalia baadhi ya sehemu ya kuonyesha maombi, kazi ya maombi, lakini hapa ambapo nataka tujikite kidogo hapa ni maombi, kujua kwamba maombi ni silaha yenye nguvu ya kumshambulia shetani. Ukiangalia ile Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 20, lakini niombe tusome kuanzia mstari wa 10 mpaka, tuanze na mstari wa 10 mpaka 13. Naomba mtu anisomee hapo. Waefeso 6 mstari wa 10. Haleluya. Hapa tunataka kujikita tunaposema maombi ni silaha yenye nguvu ya kumshambulia shetani. Naomba soma hapo sasa, Efeso 6:10 mpaka 10 na Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amina. Sasa tunataka tuangalie maombi hii ambayo tunasema ni silaha yenye nguvu. Sema yenye nguvu. Yes. Silaha yenye nguvu ya kumshambulia shetani. Katika hiyo Waefeso 6 ukisoma pale mstari wa 10 mpaka 20 utaona Paulo anaongelea maombi mwishoni. Na anaongelea maombi kama silaha kubwa ya vita na endelevu. Hii maombi ni silaha kubwa ya vita na endelevu. Ni silaha endelevu ambayo inatumiwa kwa majira yote. Kwa hiyo ukiangalia ule mstari wa sura hiyo ya 6 mstari wa 10, anaanza kwa kuhitimisha barua yake kwa kanisa la Efeso kwa kuwasihi pale mwanzoni, anawaambia, anawasihi wawe hodari katika Bwana. Kwa tafsiri, kuwa hodari katika Bwana inaonyesha kuwa na nguvu, kuwa imara, kuwa thabiti. Amina. Kwa Paulo anawakumbusha, anawafundisha juu ya wito mkuu wa Mungu katika Kristo. Hii inamaanisha anawaambia hawa wa Kristo kwamba wanahusika kupandisha viwango vya kiroho kwa muamini mmoja mmoja. Akimaanisha Paulo hapa anatambulisha kwamba Wakristo wote, ukishasema Mkristo inamaanisha kushiriki vita. Halo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa Paulo anawaambia Wakristo kwa maisha ya Ukristo yanamaanisha kushiriki vita vya kiroho ambavyo tayari Mungu ameandaa ushindi kupitia maombi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo anaongea hapa, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Pingeni hila zote za mwovu shetani. Kwa hiyo hapa tunaona Paulo aliyekuwa mzoefu, aliyepitia changamoto mbalimbali katika maisha, kuna kitu hapa anatukumbusha kwamba maisha ya muamini, vita vyake sio juu ya damu na nyama. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie jamani. Vita vya kiroho sio juu ya damu na nyama. Paulo anaongea mambo yake akiwa na uzoefu sana. Kwa sababu kumbuka kwenye ile Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 8 na mpaka wa 9 pale, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 8 na 9, anaongea vitu ambavyo amepitia. Anasema pande zote twadhikika bali hatusongwi, twatupwa chini bali hatukati tamaa. Bwana asifiwe. Anasema twaudhiwa bali tena hatuachwi. Sasa hapa anaonyesha vita ipo katika maisha ya wokovu, vita ipo mchungaji, vita ipo, lakini tuna ushindi katika Kristo. Vita ipo, watu wa Mungu. Kwa wewe muamini mmoja, vita ipo. Unapotangaza umeokoka, yaani kuokoka ni kutangaza vita. Sema kuokoka ni kutangaza vita. Kila mtu aongee, naona tutaanza kuomba baadaye. Sasa hizi sio saa ya kuomba. Haleluya. Sema, sema, sema kuokoka ni kutangaza vita. Bwana asifiwe sana. Ni kutangaza vita kwa sababu tumeukataa ufalme wa shetani. Si ndio? Tunapotangaza tumeokoka, unakataa ufalme wa shetani, unamtambua Kristo, unatangaza kwamba sasa wewe ni mfuasi wa Kristo. Kwa hiyo hiyo vita ya kiroho inakuwepo na ni endelevu. Hapa Paulo amepitia hizi changamoto na mahali hapa anaongea. Paulo anaonyesha ushindani ulio mkubwa kwa kila muamini. Hatuwezi kushinda vita hivi. Hatuwezi kushinda kama hatutaomba. Haleluya. Bwana asifiwe. Na nilikuwa najaribu kuangalia katika ile hiyo orodha ambayo Paulo ameiainisha hapa katika orodha ya silaha. Kwenye hiyo orodha ya silaha ambayo Paulo ameiainisha, tunaona ameainisha silaha kadhaa. Bwana asifiwe. Soma kuanzia ule mstari wa 11 uendelee pale mpaka 13. 11 mpaka 13 pale, chap chap tafadhali. Vaeni. Naomba unisikilize, naomba unisikilize. Hello, hello, hello. Kuna kitu cha maana sana hapa. Vaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kupingana. Twaeni silaha zote. Bwana asifiwe sana. Amina, Bwana asifiwe. Kwa hapa tunaona angalizo la Paulo la kuzingatia, amini, kuvaa silaha zote ambalo ni amezitaja pale, ameziainisha wokovu, ameainisha neno, na katika silaha zote kweli, kujifunga kweli kiunoni, ameainisha silaha zote. Lakini mwishoni nilikuwa najaribu kufafanua hapa na kuangalia, naangalia zile silaha ambazo Paulo anazitaja wakati wa Warumi, wakati nyakati hizi walikuwa wanatumia silaha, lakini tunaona silaha ambazo walikuwa wanazitumia zilikuwa silaha mbalimbali, ila Paulo hajataja maombi kimaalumu kuwa ni silaha fulani, hajataja. Hello. Naangalia, nilikuwa najaribu kuangalia wale waliokuwa wakivaa silaha zamani, naona kwamba kulikuwa na upanga, walikuwa wanatumia upanga, walikuwa wanatumia mikuki, walikuwa wanatumia upinde katika vita, na walikuwa wanatumia silaha hizo na nyingine. Lakini Paulo hataji silaha ya maombi kuilinganisha na upinde wala mkuki. Bwana tusaidie. Paulo halinganishi maombi na silaha yoyote, ameiweka mwishoni. Kwa nini? Kwa nini silaha hii ya maombi imewekwa mwishoni? Tunaona ni silaha ya utendaji. Sema maombi ni silaha ya utendaji. Maombi ndio inawezesha silaha zote kufanya kazi. Hello. Yaani maombi ndio anawezesha silaha zote zifanye kazi. Watu wa Mungu, hatuwezi kuhubiri, ndio kuna kuhubiri, lakini hatuwezi kuhubiri kama hatutaomba. Bwana asifiwe. Hii tukuna kushuhudia. Hatuwezi kufanya kabla tujamtafuta Mungu na nguvu zake ili aweze kujidhihirisha kwenye hizo silaha zingine. Hebu punga hewani, punga hewani, punga hewani, punga hewani. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna silaha itakayoweza kutimia, itakayoweza kufanya vizuri, itakayoweza kufanya vyovyote kama haitaunganishwa na maombi. Sema amina kubwa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Paulo hajailinganisha na silaha yoyote hapa, kwa sababu kila kitu ni kama mtu amevaa, yeye anasema vaeni, si ndio? Ni kama mtu amevaa silaha zote, ameshika bunduki. Ile bunduki inaweza kufanya kazi kama haijafyatuliwa? Halo, inaweza kufanya kazi? Haiwezi. Upanga unaweza kufanya kazi kama hujachukua ukanyosha mkono na ukakata? Sasa Inayowezesha hizi silaha zote zifanye kazi ni maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana hajafananishwa na silaha yoyote, ameweka mwishoni. Paulo ameweka mwishoni silaha hii ya maombi, hajaijumuisha wala kuitaja kuwa ni silaha. Pale mwisho anasema mkisha, yani pale mwisho anahitimisha kuja kuomba baada ya silaha zote hizo kutumika. Haleluya. Sasa mimi tukiangalia kwa mambo haya tunaweza tukaona kwamba ni silaha ya siri. Maombi ni silaha ya siri isiyoonekana. Amina. Halo. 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 Miaka 13 ya moto wa uamsho. Naomba tumtake msimameni maana nimeshawaona. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Simameni pamoja na Bwana. Unaweza ukakaa sasa. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza. Nasema hivi, silaha ya maombi ni silaha ya siri. Sema ni silaha ya siri. Sema ni silaha ya siri. Silaha isiyoonekana. Haleluya. Hii ndio silaha ambayo Mungu ametupa ili tuweze kupigana na adui. Silaha ya siri ya maombi. Hizo zingine si zinaonekana? Upanga, sawa Ametaja upanga, ametaja nini tena? Chepeo, si ndio? Bwana asifiwe. Lakini hii ni silaha ya siri. Sifa kubwa ya silaha hii ya maombi ni kwamba adui hana uwezo wa kuizuia. Sema amina kubwa. Adui Ibilisi hana uwezo wa kuizuia silaha ya maombi. Haleluya. Ni silaha isiyoonekana. Ndio silaha ya siri Mungu ametupa ili kupigana na adui. Na shetani hawezi kuikwepa. Sema hawezi kuikwepa. Shetani hawezi kuikwepa. Bwana asifiwe sana. Wala hawezi kuizuia. Kwa hiyo mtu anapoomba silaha hii inampata na kuharibu kazi zake na kuharibu mipango yake. Haleluya. Hii ndio silaha ambayo tumepewa. Bwana asifiwe. Na silaha inaharibu ajenda za siri za shetani. Haleluya. Hey, shetani usisahau kazi yake ni kuua na kuharibu. Hiyo ndio kazi yake. Hata wale wanaomtumikia shetani, wanaojitoa kwa shetani wanatumika, mwisho wake anawafanyaje? Ua na kuharibu. Mimi nakumbuka wakati fulani kwenye kichuo cha kupanda makanisa, mchungaji mmoja ambaye sasa hivi ni mchungaji anasema alimtumikia sana shetani, alifanya kazi sana. Na pale alikuwa anatuambia yeye alikuwa ni katibu. Unajua kila eneo lina mkuu wa anga. Kila nini lina nini? Mimi nilichoka, kumbe kuna mwenyekiti na katibu. Halo. Bwana. Sasa anasema yeye alikuwa katibu. Unasikia? Na alipokuwa katibu alimtumikia shetani sana. Unasikia? Na mama yake, nafikiri mama yake ndo alimpelekesha wewe hivyo, akajikuta anakuwa hivyo. Yaani anaweza akapita kwenye ukuta kama huu. Yaani akisikia tu nguvu chwe, anapita tu kwenye ukuta hivi, ukuta anapita. Hata kama mmekaa kwenye vikao vya siri anafanya nini? Anaingia. Sasa anasema siku moja walimuita. Waganga sijui waganga waliitwa wangapi jamani? Shetani nafikiri anajigeuka, kazi yake ni na kuharibu hata umtumikieje. Ndio maana Bwana ametuweka tuombe, tuwakomboe watu waliofungwa, maana silaha hii inaenda popote. Haleluya.
Akasema kafika kwa bonge, kuna mtu ana bonge ya jumba. Yaani hatari. Sasa hizi tutamani kumtafuta Mungu na nguvu zake. Unaweza ukatamani vitu vya mtu. Kuna mwingine alikuwa anasema, mimi nimemtumikia miaka yote Mungu hajanipa chochote, mimi naamua kuacha. Wewe sikiliza. Wale wenyewe hawana jinsi ya kufanya. Wanatafuta mtu awakomboe awatoe huko. Hey, ni wakati wetu sisi kufanya kuingia katika maombi. Sasa anasema wakafika pale, watu wangapi wameuliwa? Unaona? Hata yule aliyekuwa anamuita, nafikiri naye alikuwa ni mmoja wao. Kwa hiyo akamuita akasema, sasa njoo liue linyoka hili likubwa hapa limetushinda. Sasa yule si amejitoa sana kwa shetani, ni katibu. Alikuwa amesubiria tu ngazi ya mwenyekiti. Hello. Akafika pale bwana. Sasa amefika pale. Sasa si akaanza kuna nini? Kuomba nani? Kutumia zile ambazo wamepewa silaha na nini, wamekunywa madawa, wamemtumikia shetani. Unajua sasa hapa lolote linafanyika. Akafika pale joka liko twe. Sasa nataka kulishughulikia joka, likatoka kule likaja kumkaba nini? Sauti ikatoka wapi? Akasikia sauti tu ikasema, sema jina la Yesu. Sema, hajui chochote, sema jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Hajawahi, kwanza alikuwa hataki hata kusikia. Ndio akasema Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Lile nyoka likadondoka likafa. Na alikuwa amepewa mabonge ya hela pale, akakataa na mapesa yao. Haleluya. Naona? Yaani kwa jina la Yesu tunasema tuna mamlaka, tunatakiwa tulitumie jina hili kupitia maombi, tutapewa nguvu isiyo ya kawaida. Haleluya. Alipotoka pale walikuwa wamemwekea bonge ya pesa. Unajua wale walikuwa wanataka kuua. Wewe mnajua kazi ya shetani? Kazi yake kuua. Anataka kuua. Kwa hiyo akaambiwa chukua hizo hela, akasema sitaki pesa ya mtu. Sitaki. Akatoka pale akasema, akauliza kanisa la walokole ni lipi? Kanisa la walokole liko wapi? Bwana asifiwe. Akaenda moja kwa moja akafika pale kanisani. Uzuri akafika kwenye kanisa la TAG, akapiga magoti, akasema niko tayari kufanya chochote jamani, nisaidieni, tangu leo nataka kuokoka na kubadilika. Bwana asifiwe. Sasa hivi ni mhubiri mkubwa sana, anapiga injili ya Yesu Kristo. Iko nguvu ndani yetu. Sikiliza, silaha hii ya maombi inaweza kufanya kuliko unavyofikiri. Nilikuwa najaribu kuangalia hapa. Silaha hii inaenda popote. Sema inaenda popote. Wakati wowote. Unajua changamoto iko kwetu sisi, mara nyingi tunakuwa kimya. Lakini ngoja nikwambie, silaha hii wakati wowote inaenda popote, majira yoyote. Sema amina kubwa. Bwana asifiwe. Sasa silaha hii tunasema inaenda popote. Mtu hawezi, sawa Kule ambako huwezi kufika silaha inafika. Wewe unaweza kufika Ikulu? Mimi hata njia yenyewe ndugu yangu naijua. Lakini kwa maombi tunaweza kuangusha ngome za ibilisi kupitia silaha hii ya maombi. Haleluya. Bwana asifiwe. Silaha hii inaenda popote wakati wowote. Inayo uwezo wa kupindua na kuharibu mipango ya siri ya ibilisi. Napenda sana. Hivi tunaona ukubwa wa hii silaha? Naomba muulize mwenzako, unaona ukubwa wa silaha hii wewe? Muangalie huyo usoni. Wewe muangalie, naona unalala. Mwambie unajua ukubwa wa silaha hii? Haleluya. Haleluya. Silaha ya ajabu inaweza kupindua mazingira yoyote kupitia maombi. Ni zaidi ya kitu chochote. Silaha hii inakamilisha zile silaha zingine. Hii ni silaha ambayo inatumiwa na eneo lolote. Ukienda kuomba, ukienda kuhubiri, lazima uombe. Haleluya. Ukitaka kuimba nyimbo si nini, lazima uombe. Haleluya. Yani kila unachokifanya lazima uingie kwenye maombi kumtafuta Bwana na nguvu zake. Ukitaka ishara na miujiza ifanyike, miujiza ya kweli, lazima uombe. Lazima tumtafute Bwana.
Hii ni silaha ya ajabu. Sema hii ni silaha ya pekee. Bwana asifiwe. Ina uwezo wa kupindua mipango ya siri ya ibilisi iliyoko kwenye familia zetu, iliyoko kwenye nchi yetu, iliyoko kwenye kanisa kwa ujumla. Hivi vita tunavyoviona ni vita vya kiroho. Unajua mnaposema vita vya kiroho ninacheka. Kuna siku moja kule kwenye mazingira yetu mtu akawa amekaa kwenye nyumba yake usiku dwe akashukiwa na nini? Na hao wachawi. Halo. Sasa si amemwona hivi, akasema ala, angalia huyu alipita. Akaenda kuchukua nini? Mkuki. Unampiga nani? Unachukua mkuki? Wewe. Kachukua hata risata nini bunduki. Akaenda akachukua, akamwona yuko, akachukua mkuki, piga chwe, amepiga hapa, kakimbia yuko hapa. Akamwona chwe, anamwendea tena anapiga chwe, akatotoa chwe. Jamani, silaha yetu ni ya rohoni. Vita hivi ni vya roho. Hauwezi kumshinda shetani kwa elimu yako tu. Bwana asifiwe. Huwezi kumshinda shetani kwa nguvu za ugali. Na ndio maana wakati mwingine tunatakiwa, ndio maana wakati huu tunajitoa, tujitoe kwa Mungu kwa kumtafuta Bwana na nguvu zake, ili tuweze kuharibu kazi za ibilisi. Haleluya. Bwana asifiwe. Anampiga huku. Unapiga. Alafu naye alimchezea. Hivi wewe kweli jamani? Anampiga huku, kageuka, katoa, kasimamia huku. Mwisho akasimama hapana kabisa na yeye. Unafanyaje? Eti panga unachukua unampiga twe, kumbe unajikata mwenyewe mguu. Bwana, vita hivi ni vya kiroho. Maombi ndio silaha kubwa. Haleluya. Pale angekuwa mtu ameokoka, angesema kwa jina la Yesu na kuambia sasa, ninaharibu kazi zako, ninaziharibu katika jina la Yesu. Toka. Kama ni mtu unakuta limelala pale lime nani, linaanza kuomba msaada tena. Hatupigani kwa jinsi ya mwili. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji maombi. Bila maombi shetani haogopi utakachokifanya. Unajua mara nyingi sana tumepuuza hii nafasi ya maombi. Imewekwa kwenye eneo la chini sana. Kwa ni kweli kwenye makanisa yetu tunaweza tukawa na vitu vizuri, tunaweza tukawa na mambo mazuri, lakini hakuna nguvu za Mungu. Uwepo wa Mungu haupo. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Sema tunamhitaji Bwana na nguvu zake. Sema tunamhitaji Bwana na nguvu zake. Nilikuwa naangalia, ninapokuambia hii ni silaha ya siri, ni silaha ya siri. Nilikuwa naangalia pale kwenye ile Wafalme wa Pili sura, utasoma mwenyewe, lakini ule mstari wa Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 12. Tunamwona pale mfalme yule wa Sham alikuwa amefanya vita na Israeli. Akashauriana na watumishi wake, wakaweka kituo mahali fulani. Sawa? Sasa Elisha, maombi chezea wewe. Yeye anapiga maombi, Mungu anajifunua. Yeye anapiga maombi, Mungu anampa maelekezo. Yeye anapiga maombi, Bwana anamuonyesha yale yanayotokea. Tunamwona akaona kila kitu ambacho hawa walikuwa wanakifanya kwa siri, lakini yeye akakiona. Akaenda kumpa taarifa nani? Mfalme, kwamba mfalme usiende mahali fulani, unaviziwa hapo. Bwana asifiwe sana. Akamwambia Elisha, akamwambia mfalme, unaona Sasa huyu mfalme wa Shamu akasema, nyie mmetoboa siri. Nani ameongea maneno haya? Wamejuaje hiki kitu? Nyie mtaniambia vizuri. Akamwambia, Bwana usisumbuke. Kwenye ule mstari wa 12. Bwana asifiwe. Anasema huyu Elisha anajua mambo yote unayoongea kule chumbani, yani ukiwa mwenyewe anajua kila kitu. Hiyo ndio nguvu ya maombi. Haleluya! Maombi yani yanagundua ajenda zote za siri za ibilisi, za kuleta uharibifu, za kuvunja, za kuvuruga amani. Yani tunapokaa katika maombi tunamuona Bwana kwa njia tofauti. Haleluya. Sema amina. Kwa hiyo tunaona hapa, unaona Tunahitaji kwenye ule mstari Paulo Ukiendelea pale anasisitiza sana. Kwenye mstari wa 12, 11 na 12 tunaona anaongelea silaha zote za Mungu dhidi ya shetani, kwamba tuzivae zote, zinatakiwa, tunatakiwa tuhubiri. Tunatakiwa. Bwana sifiwe. Tunatakiwa kila kitu tukifanye sawa, tushuhudie sawa. Bwana sifiwe. Tuimbe sawa, lakini kila kitu kitakamilishwa na maombi. Sasa kwenye ule mstari kuanzia 18 pale mpaka 20 anaandika sasa juu ya maombi hayo tunayoona pale. Kwa hiyo tunaweza tukasema hii ni silaha ya maombi ni mfano wa bomu. Sema hii ni bomu. Ni bomu, linapolipuka athari yake unaijua. Bwana asifiwe. Kama sisi, we kumbuka katika kanisa la kwanza walipokuwa wakikaa katika neno na nini na maombi, tunaona matokeo yasiyo ya kawaida, mpaka watu walichanganyikiwa wakasema jamani, tumeingiliwa. Nini? Wale walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huko. Nasema tutaupindua ulimwengu kwa maombi. Nasema tutabadilisha mazingira kwa maombi. Nasema tutabadilisha nchi yetu kwa maombi. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii ni silaha ya pekee sana ambayo hatutakiwi kuidharau. Sasa Paulo anaongelea hapa. Ndio amesema hii ni kama bomu. Bomu linapokwenda mahali litaleta athari. Wewe, watu wakilipua bomu afu inategemea hilo bomu ni bomu la aina gani? Kuna bomu lingine linaweza kuangamiza Tanzania? Sema bana. Tanzania nzima. Lakini nimesikia kuna bomu lingine linaweza karibuni. Kuna nini hiyo wanaita si? Eti inaweza ikalipua dunia nzima. Hilo bomu. Sasa sisi tuna hiyo silaha ya maombi ambayo Mungu ametupatia ili tuipindue dunia. Tuipindue dunia. Tupindue wakuu wamjue Kristo, wamgeukie Bwana. Haleluya. Sasa mstari ule wa chini pale anaongea kitu pale. Nikianza kuangalia kitu anachokiongelea hapa, mambo ya msingi, Paulo anasema tunapaswa kuhitaji nguvu. Hili ndilo kusudi kubwa la Ukristo. Unajua, wakati mwingine tunaweza tukalalamika watu hawaokoki. Tunatumia muda wetu kuomba, tunajitoa kwa Mungu, tunafunga na kumtafuta Bwana. Halo. Hebu nipungie hewani hapo. Punga hewani, punga hewani. Kuna watu hawapungi hewani. Punga hewani, punga hewani. Haleluya. Bwana asifiwe. Sikiliza. Sisi tumepewa dhamana hii kupitia maombi watu waokolewe. Tumtangaze Kristo kama vichaa. Kupitia maombi tutawezeshwa hata tunapoongea habari za Kristo watu wanaletwa kwa Yesu. Bwana asifiwe. Mimi nilienda mahali fulani. Wakati fulani nilikuwa Nairobi, ndugu yangu alikuwa huko Nairobi. Nikaenda mahali Bwana. Nikashangaa sana. Unaona, watu wanaombea, tukaitwa. Na sisi tukawa tumeenda kwamba jamani kuna mkutano njooni, kuna ibada. Tukaenda. Lakini tulipofikishwa pale, halo, halo. Yaani hivi, unajua bila nguvu ya Mungu, bila maombi usitafute njia mbadala. Tusitishie watu, bila maombi hakuna kile kitafanyika. Kwa hiyo akawa anashika watu anawaangusha. Kama uanguki, anaingiza mguu ndani yako hivi. Hivi anakutengua toe. Yaani sisi wote tunaangalia kwa macho yetu mawili. Kwa hiyo sasa kwa usalama wako jiangushe. Kwa usalama wako fanyaje? Ufanyeje? Anamwendea, sisi tumekaa hapa, mimi nilikuwa nyuma. Sisi tulikuwa nyuma. Unaona? Akamwendea mwingine. Unaona? Akamshika, kwa jina Yesu. Unajua sina mtu wa kumuonea hapa. Unaona? Wote mabosi wangu huko. Haleluya. Unaona? Anamshika hivi. Kwa jina Yesu. Yaani akakusukuma hivi, hujaenda. Kama hujaanguka utaipata. Yaani kwa amani zako, bora ushuke taratibu alafu anguka. Yaani nguvu kweli tumeanza kuzitafuta kwa staili hiyo.
Mpaka wale watu, kulikuwa na wazungu pale na watu wakasema, my God, my God, what is this? Yeye ajali. Umewekwa kwenye mstari, tunasema mimi nakuombea, unaacha kuanguka kwa nini? Wacha. Anguka. Kwa nini? Nguvu za Mungu hazipo. Nguvu za Mungu. Yaani tutasukumana sana. Tutatishiana sana. Hapana, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Haleluya. Kama wakati wa Agano Jipya, kanisa la kwanza, mpaka vivuli vikafanyaje? Yaani mtu anatembea, vivuli, haleluya, vinaponya, watu wanafunguliwa kupitia vivuli kwa sababu ya upako wa maombi. Bwana asifiwe. Tusidanganyike kumuona Bwana kwa design nyingine kama tutaacha maombi. Kwa Paulo hapa anakazana nguvu, nguvu za uwezo. Anasema jambo la msingi hapa, anasema hivi, tunapaswa kuombea nguvu hapa, tunapaswa kuwa na nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini tunahitaji maombi? Kwa nini tunahitaji maombi? Yako mambo mengi sana. Mimi naomba tu nikuambie sasa hapa, cha msingi lazima tuweke kipaumbele chetu katika maombi. Lazima tuweke katika maombi ni maisha ya muamini. Yaani maombi ni chakula, ni maisha, sio staili. Yaani sio jambo linalotokea kwa nadra. Unajua kuna mwingine hata kwa mwaka anaweza kaomba mara moja. Sawa eh? Halo. Kama shida itakuwa imetokea, lakini pia na wakati wa kula. Wakati wa kula si tunaombaga ili kusiwe na sumu kwenye chakula, Baba takasa. Wakati wa kula una shida najua. Lakini kuomba kwa ajili ya mambo mahitaji inakuwa ni wakati mgumu sana. Sasa hapa tunaambiwa hebu weka kipaumbele chako katika maombi. Mungu awe msingi. Maombi awe msingi wako mkuu katika maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Uwe msingi wa huduma yako. Unajua katibu ameongea jambo nikaogopa kidogo. Hivi kweli mayai, yani tuna nani mayai afu yanakuwa mayai visa kweli? Yani vitu vyote tunavyofanya kweli mayai yanakuja kuwa visa? Tunamhitaji Bwana. Bwana asifiwe. Maombi yawe msingi wetu. Maombi yawe msingi wa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa maombi yawe mazoea, yawe ni maisha. Tuombe maombi ya kila aina. Kama tungepitia huku, imejieleza sana, imefafanua pale. Kwa nini maombi? Pale tumeambiwa tuombe mara zote bila kukoma. Kwa nini maombi iwe endelevu? Tumesema ni silaha kubwa ya kumshinda shetani. Silaha ambayo shetani hawezi kuiona. Kwa nini maombi? Unasikiliza? Kitu kingine pale tumesema weka kipaumbele, tunatakiwa kuweka kipaumbele katika maombi. Lakini pia kitu kingine, maombi hutubadilisha. Maombi hutubadilisha. Hapo tunaona maombi sio anajenga tu mahusiano na Mungu, sawa eh? Lakini wakati wewe anapojenga mahusiano na Mungu hutubadilisha. Tunabadilika sisi kwanza. Kwa hiyo pia tusiwe wepesi wa kulalamika. Unajua kuna baba mmoja alikuwa ameomba gari, kamuomba Mungu gari. Mungu unaninyima gari, nimesema nipe gari. Mungu unasema nipe gari. Baba anasema unipe gari, nipe gari. Unaona? Mungu akampatia nini? Gari. Ila baada ya wiki lile gari lilifanyaje? Likaanguka, alafu likafanyaje tena? Likaharibika na kufanyaje? Si muongeko. Haleluya. Likamuua. Halo. Halo. Kuna wakati unaweza kuomba kitu, lakini kumbe Mungu anataka kukubadilisha wewe kwanza. Sio kila kitu kinachopita machoni kwako basi umefunga na kamba hapo. Hapana.
Mungu ana kazi kubwa sana. Hakuna maombi uliyoyaomba yakawa bure. Kama uliomba maombi yako, unasikia, ukakaa muda mrefu ukasema mimi nimeomba Mungu hajajibu, sasa basi. Sikiliza, maombi hayo yamefanya zaidi ya vile uombavyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Maombi hufanya kuliko tunavyofikiri, hufanya kuliko uelewa wetu. Ndio kazi ya maombi. Ndio maana Mungu anataka atushirikishe tu, yani tunapoomba tunamshirikisha Mungu. Yani tunakuwa na Mungu, mawasiliano. Naye wewe unaongea na yeye anaongea. Mara nyingi tunataka kuongea sisi tu. Halo, lazima tumpe Mungu naye nafasi. Bwana asifiwe. Maana ni mawasiliano kati yetu na Mungu. Mpe Mungu naye aongee. Kuna vitu anataka kukuelekeza. Kuna vitu anatamani aongee kwako. Akuambie maisha yamekaaje hayo. Akwambie hiyo hatua unakoelekea huko, hapana, nenda upande wa kulia. Usimwambie baba nimesema, baba anasema, baba nataka kujenga gorofa. Mungu kama utanipa gorofa. Halo. Mungu ni zaidi ya vile tuombavyo. Bwana asifiwe sana. Maombi hutubadilisha sisi. Nilisoma kitabu cha mhubiri mmoja. Alikuwa ameomba sana. Kuna kitu alikuwa amemwomba Mungu sana muda mrefu, miaka mingi. Baadaye akamwambia hivi, Mungu, yani usiponifanyia leo mimi kweli itakuwa yani mimi nitaacha wokovu. Hebu mwambie mwenzako usifike hapo. Mwambie, mshtue wewe, mwambie usifike hapo. Hata kama umeombaje, maombi ni endelevu, naye anafanya kazi ya kukubadilisha wewe kwanza. Wewe unatakiwa kubadilika ili umfananie Kristo, ili uende kwenye mapenzi na makusudi yake. Mungu anajua kuliko unachokifikiria wewe. Bwana asifiwe. Akaomba. Akasema Bwana, yani leo Mungu hatishiwi jamani. Hata hiyo ametupa ni neema mpaka hapa. Sema Bwana, mpaka hapa ni wewe. Sema. Mungu hatishiwi bwana, msimtishie Mungu kama nani. Yaani Mungu nakuambia wewe mwenyewe ukilala usiku hujijui unaendaga wapi? Unajijua? Muulize wewe anajijua anaenda wapi? Si ni Mungu, neema ya Mungu. Anatuamsha asubuhi tunajikuta wazima. Hebu tuwe na nafasi ya kumshukuru Mungu na kumpa Mungu heshima yake. Hata kama mambo unayopitia yamekuwa kiwango gani, Mungu anafanya kuliko unavyofikiri wewe. Amina, sawa kabisa. Haleluya. Haleluya. Tunamtaka, sema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Hatumtaki Bwana tu, tunamtaka Bwana na nini? Haleluya. Yeah. Ile baba kakaa pale. Wewe Mungu hajaribiwi. Hebu tuache. Mungu anatufanyia ni makubwa sana. Mungu anatufanyia ni makubwa sana. Na upenda ule wimbo unaosema ukirushwa rushwa na dunia hii. Tumeusawe? Utakapokufa moyo. Ehe. Ehe. Haleluya. Usiende mbele za Bwana kusema mimi sina cha kuomba, nimekuomba hivi. Hapana. Kama unaona vipi, toka nje, anza kumwambia Bwana, wewe ni wa ajabu. Yaani nikiangalia mbingu hizi, kwa kweli naona matendo yako ya ajabu. Mungu wewe unashangaza. Yaani Baba, ili jua kama ingekuwa sio wewe Mungu tungefanyaje? Haleluya. Amina. Amina kubwa. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Na ndio maana tunasema maombi hutubadilisha sisi. Tutazame kama Mungu anavyotazama. Sema amina. Kwa tunasema, unasikia? Yesu alienda kuomba mara kwa mara. Cha msingi ni kwamba maombi hayo unayoomba yanakutengeneza. Usije ukatoka kusema nimeomba sijaona chochote. We, Mungu anachokifanya unakijua? Unajua kesho yako wewe? Unajua maisha yako unayoyatengeneza? Hello, unajua uliepushwa na kitu gani? Mbona Mbona umepona kwenye ile mambo ya kutisha iliyopita hapa hizo wiki chache? Wewe unajua ni nani anafanya hivyo? Nani anayekulinda usiku? Nani anayekutetea ukafika hapo? Tunatakiwa tuseme hata sasa Bwana umenisaidia. Haleluya! Mungu anataka kuheshimiwa katika maombi tunayoomba. Tusisahau nafasi ya Mungu. Katika maombi tunayoomba, tusisahau nafasi ya Mungu. Anastahili kuheshimiwa. Huo uhai huwezi kununua dukani. Wangapi ulitoka nao shule leo hawapo? Wangapi walikufa kabla? Haleluya. Sema maombi ni ya muhimu. Sema maombi ni ya muhimu. Tumesema maombi hutubadilisha. Kuna wakati maombi hayatabadilisha mazingira, ila nataka nikwambie hivi, yanabadilisha zaidi ya yale mazingira unayoyaona. Usije ukaacha kuomba. Tena unatakiwa kuomba kwa kila aina. Haleluya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sasa niseme kitu kingine, ni kwamba maombi hutubadilisha sisi. Tumesema maombi hutubadilisha sisi, lakini pia hutupa mtazamo sahihi. Sema maombi yanatupa mtazamo sahihi. Nimesema sehemu fulani. Nimesemaje? Nimeshangaa watoto wadogo wanatumiwa na uchawi. Mtoto mdogo anasema, mtoto mwingine pale ameacha shule. Mtoto wa mshirika ameacha nini shule? Sasa amekataa kabisa. Na wao walikuwa na maisha mazuri, ila kanisani kuja ndio hivyo. Ana maisha mazuri. Mtoto akasema hapana. Yuko la nne akasema nyama, nimezoea kula nyama za watu, sitaki tena shule. My God. Amekataa kata kata shule, nini nyama za watu. Ameanza lini? Akiwa primary, akiwa nani? Darasa la kwanza. Hello. Tunamtaka Bwana. Bwana asifiwe. Lazima tutangulize kipaumbele cha Mungu ili Mungu afanye mahitaji, akutane na mahitaji yetu. Kipaumbele cha Mungu ni lazima. Kwa hiyo maombi yatabadilisha mtazamo wetu. Sema maombi yanabadilisha mtazamo wetu. Kwa hiyo mambo yanakuwa kwa, yani kipaumbele chetu kinakuwa kwenye mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Hata kama wakati mwingine tunaona yale tunaomba hayatokei, nataka nikwambie kitu kinachofanyika katika ulimwengu wa roho huwezi kuamini. Ni kikubwa sana, na kile kitu Mungu anachokifanya ni zaidi ya vile unavyoomba wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Je, huwa tuna moyo na mzigo wa kuwafikia watu ambao hawajaokoka? Je, huwa tunatamani watu wafunguliwe? Je, tunatamani nguvu za giza zivunjwe na Kristo atawale? Je, tunatamani wale matekwa walioshikwa ufahamu na shetani na ibilisi warudishwe na kurejeshwa kwa Mungu? Sikiliza, Mungu anatafuta watu walio tayari kujidhabihu kwa ajili yake. Maombi ni kujitolea na kujidhabihu ili tuchukue nafasi ya Mungu duniani. Tuchukue nafasi ya Kristo. Haleluya. Hey, tuwe na mamlaka jamani, tumepewa agizo na Yesu. Haleluya. Haleluya. Nataka nimalize. Niseme vitu hivi vichache tu. Mabadiliko haya. Naomba ukumbuka. Amina. Jamii inabadilishwa na mtu mmoja mwombaji. Mungu anahitaji mtu asimame kwa niaba yake mahali palipobomoka ili asiangamizwe. Kwa hiyo mtu mmoja, maombi yako tu. Hapa tunasema Mungu anatafuta mtu mmoja. Lakini pia tunasema taifa zima linabadilishwa na watu wachache kwa maombi. Maombi yetu ndio yanaweza kubadilisha taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, si kila mtu anaweza kujifunza jinsi ya kuhubiri, lakini kila mtu anaweza kujifunza kuomba. Hii ni kwa kila mtu, maombi ni kwa kila mtu. Maombi yanaturuhusu kumgusa Mungu. Haleluya. Kila kitu kinachotokea kikuu ni nguvu za Mungu.
Naomba nirudie na nimalizie kwa kusema hivi. Hakuna mbadala wa kuwasiliana na Mungu kwa kutumia njia yoyote ile. Tunamhitaji Bwana na nguvu zake. Hebu nikuombe sasa usimame mahali ulipo. Simama mahali ulipo sasa.